NTV. Chama cha wanafunzi wa taasisi za kiufundi wanalalamikia serikali kutokana na ongezeko la karo kufuatia notisi iliyotolewa na Wizara ya Elimu. Tunaungana sasa na mwanahabari wetu Ruth Samuel atujuze mengi zaidi. Ruth, nafahamu umetangamana na viongozi wa wanafunzi hao, wako na yepi jamani ya kusema?
Frida, wataweza kutueleza kwa mapana na marefu kuhusu lalama walizonazo kuhusiana na ongezeko la karo katika taasisi tofauti za kiufundi. Hivi majuzi tulipokuwa tunazungumza tu na rais wa taasisi zote humu nchini za kiufundi, aliweza kunieleza kwamba wameweza kuandika barua kwa idara husika ya kusimamia taasisi zote za kiufundi, na wataweza kutueleza zaidi ni vipengele vipi ambavyo waliweza kuzingatia walipokuwa wanaelekeza malalamishi yao. Daniel Kiptanui, ni mabadiliko yapi ambayo wameweza kushuhudia katika ongezeko la karo kama taasisi za kiufundi? Muhula uliopita mlikuwa mnalipa shilingi ngapi na sasa hivi mnatakiwa kulipa shilingi ngapi?
Muhula uliopita tulikuwa tunalipa shilingi 56,420, lakini sasa hivi tunalipa 67,189. Na ukiangalia huu ni mzigo, kwa sababu huu ni kama kumtoza mwanafunzi ushuru, kwa sababu ukitazama ule mzazi mwenye anapata, ameajiriwa, anapata mshahara wa shilingi 60,000, akitozwa ushuru anabaki ni 40,000. Na ukiangalia serikali haitamchukua kama yule maskini ambaye atalipiwa kwa ukamilifu na serikali. Na hii ukiangalia italeta umaskini na itahujumu haki zetu za masomo kama wanafunzi wa taasisi za kiufundi.
Kwa barua yenu kwa idara wa Wizara ya Elimu mumelalamika ya kwamba hamkuhusishwa katika ongezeko hilo ambalo lilifanyika. Unaweza tueleza zaidi?
Ndio, kwa sababu ukiangalia sisi kama wahusika, kwa sababu sisi ndio walipi, tunasema walipaji wa karo hiyo, kwa sababu sisi na wazazi hatujahusishwa pale. Unapata katibu mkuu alitoka akaenda akasimama akasema amepandisha karo, na sisi ndio tungehusishwa, kwa sababu in Kenya we do say we need public participation. Public participation is a mandatory to each and every citizen of the Republic of Kenya. So hatukuhusishwa, na kama ni yao waende wenyewe wajilipie karo hiyo, sisi tukuje tusome, kwa sababu cheza na kila kitu lakini si masomo, kwa sababu masomo ndio daraja ya umaskini na uhusishwe, tujadili tena na tena hiyo.
Na kwa kuhusiana na ruzuku ama HELB ambayo mnastahili kupatiwa kama wanafunzi, kumbuka kwamba serikali walisema wamebadilisha kutoka ule mfumo wa HELB na sasa kuna mfumo huu mpya. Itaweza kuathiri vipi na kuhusiana na pia ongezeko hili la karo?
Itaathiri kwa sababu ukiangalia saa hii hata wajafungua hiyo portal ya kuapply HELB na kuwa kusajiliwa kwa kufanya mtihani wa Novemba inafaa kuanza. So ni kitu tunasema serikali utufungulie ili tupate kuregister, kwa sababu ukisema ita affect wanafunzi ambao wanaingia muhula ambao unakuja. Je, na mimi mwanafunzi ambaye ninatoka artisan to certificate, certificate to diploma, diploma to higher national diploma, mimi itaniaffect binafsi. Ndio maana ninasema hivi, tunafaa kujadili na kujadili, tusiwe tu wepesi wa kuharakisha maneno, tujadili kwanza. Ndio.
Kwa ufupi tu, wacha tupate maoni kutoka mwanafunzi mwingine aweze kutueleza kama wanafunzi wataweza kuathirika vipi ama iwapo hakutakuwa na mabadiliko mtaweza kuathirika vipi. Kwa ufupi, majina na maoni yako.
Okay, kwa majina ni Tony, mmojawapo wa viongozi wa taasisi ya vyuo vikuu. Mimi nina huzuni sana kwa sababu wanafunzi watakuja kutadhirika mbaya sana because they are receiving problem. You find some students are the one paying their own school fee and they don't have anything to eat. Cost of living is high. So that one might increase even theft because they will be drop out of school and it will enhance corruption, and those are the things which we want to avoid as comrades and as comrades leaders. Thank you.
Comrade power.
Power.
Comrade power.
Power.
Comrade power.
Power.
Naam.
Comrade Ria.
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 Enough is enough.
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 Aya, shukran sana Frida. Hayo tu ni maoni ya viongozi wa taasisi za shule za kiufundi ambapo wanatoa lalama zao kwa serikali na kufuatia barua ambayo iliandikwa hapo jana kwa Wizara ya Elimu, wanatumai kwamba malalamishi yao yataweza kusikizwa na watapata jibu kabla ya muhula ujao ambao utaanza Septemba.